Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza kubadilisha potentiometa, kichwa na paneli ya Thermomix TM31, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure wa mashine yako ili kujua kama kweli inahitaji ukarabati. Angalia kama kuna matatizo yoyote yanayoonekana kama mashine inashindwa kuwaka au ikiwa kuna kelele zisizo za kawaida. Ikiwa unaona matatizo haya, basi ni wakati wa kufanya ukarabati huu. Zana zinazohitajika: Screwdriver, nyota na mduara. Kichwa kipya cha Thermomix TM31. Potentiometa mpya. Paneli mpya ya Thermomix. Pamba na dawa ya kusafisha. Hatua za kwanza: Zima mashine na uondoe kutoka kwa umeme. Hii ni hatua muhimu kwa usalama wako. Tumia screwdriver yako kuondoa screws zinazoshikilia kifuniko cha juu cha Thermomix. Hakikisha unaziweka mahali salama ili usizipoteze. Baada ya kuondoa kifuniko, utapata sehemu za ndani za mashine. Hatua ya pili. Kagua potentiometa. Ikiwa inahitaji kubadilishwa, ondoa wires zinazoshikilia potentiometa mahali pake. Chukua potentiometa mpya na uunganishe wires kama zilivyokuwa awali. Hakikisha unazifunga vizuri ili kuepuka matatizo ya umeme. Ikiwa unabadilisha kichwa, ondoa kichwa kilichovunjika na uweke kichwa kipya. Hakikisha kimefungwa vizuri. Hatua ya tatu. Kuwa makini unapoondoa paneli. Hakikisha unachukua muda wako na usiharakishe ili kuepuka kuharibu sehemu nyingine. Paneli mpya inapaswa kuwekwa kwa uangalifu. Hakikisha screws zimefungwa vizuri. Hatua ya mwisho. Baada ya kumaliza kubadilisha sehemu zote, weka kifuniko cha mashine vizuri na uzipe screws zote. Fanya uchunguzi wa mwisho wa mashine yako kabla ya kuirejesha kwenye umeme. Endesha mashine na uhakikishe inafanya kazi vizuri. Ikiwa inafanya kazi kama ilivyo, umefanikisha ukarabati huu. Kumbuka, ikiwa unahitaji huduma ya kuchukua nyumbani, huduma hii inapatikana katika maeneo mengi na bei hutofautiana kulingana na eneo na aina ya huduma unayohitaji. Ni vyema kuangalia bei kabla ya kuamua kufanya ukarabati mwenyewe au kutumia huduma za kitaalamu. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.